Nobaeta bakechi babato, bakechi babato, nobaeta bakechi babato angamanga nobaeta,
Nobaeta bakechi babato, bakechi babato, bakechi babato, nobai bakechi babato anga manjanga. Nobaeta bakechi babato, bakechi babato,
nobaeta bakechi babato, bakechi babato, nobaeta bakechi babato anga mwanja nobaeta. Asante Yesu.
nobaeta bakechi babato, bakechi babato, bakechi babato, nobaeta bakechi babato anga.
Bwana nipewe sifa.
Amen.
Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Habakuki aliona zinaa imekuwa kubwa.
Ati Habakuki yabonye ibintu bibaye birebire.
Akaona watu hawamwabudu tena Mungu.
Atabona abantu yuko badasigaye bubaha Imana.
Akaona machafuko yamekuwa mengi.
Atabona amageragezwa ko yabaye menshi.
Akaona maasi ya watumishi wa Mungu imekuwa mingi.
Atabona ibigeragezo ko bibaye byinshi.
Simama utusomee.
Hagarara usome.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tusikie Habakuki amefanya nini alipotazama yale yote yameingia katika nchi.
Ati twumve yuko Habakuki yakoze iki? Ahabonye ibintu byose byize muri icyo gihugu.
Alipoona machafuko na maasi yameingia katika nchi, Habakuki amefanya nini kama vile mtumishi wa Mungu?
Ati amaze kubona ibyo bintu byabaye mu gihugu. Ati Habakuki yakoze iki nk'uko umukozi w'Imana?
Njoo utajijua na wewe uko wapi.
Amen.
Neno la Mungu linasema hivi: Mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi nitakavyojibu katika habari za kulalamika kwangu.
Amena. Aha. Amena.
2. Bwana akamjibu akasema, iandike jozi ukaifanye iwe kazi sana katika vibao ili aisomaye apate kuitambua, aisomaye apate kulisoma kama maji.
Kuitamba.
3.
Hapana, pale pale.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Habakuki aliona machafuko.
Ati Habakuki yabonye ibintu bitabereye.
Aliona nchi imeingiliwa.
Ati yabonye igihugu ko gitewe.
Aliona watu hawaendelei kama vile watu wa Mungu.
Atarabona abantu ko batabana yuko ari abantu b'Imana.
Jina la Bwana libarikiwe.
Imana ihabwe icubahiro.
Lakini Habakuki akajitoa.
Ati ariko Habakuki aritanga.
Alijitoa kama vile zabihu.
Ati aritanga nk'uko
Akajitoa akasema,
ati aritanga aravuga ati je ndohagarara.
mimi nitasimama kwenye zamu yangu. Amena.
Amen.
Mimi nitasimama kwenye zamu yangu.
Ati je ndohagarara ku nzamu yanje.
Mimi nitasimama kwenye zamu yangu.
Ati je ndohagarara ku nzamu yanje.
Kweli Habakuki alisimama kwenye zamu yake.
Ati kweli Habakuki yarahagaze ku nzamu yiwe.
Akasema, nitasikia ni nini Bwana atakavyoniambia kwa ajili ya taifa lake.
Ati ndoive.
Eti munara ni mlima.
Ati munara n'uwo musozi.
Alijitoa kwanza ndani mwake kibinafsi.
Ati aritanga ubwiwe.
Alijitoa kama vile kowani.
Ataritanga ubwiwe.
Maana alijijua.
Ati kubera yarimenye.
Huyo ni Habakuki.
Ati uwo ni Habakuki.
Huyo ni Habakuki.
Iyo ni Habakuki.
Aliona nchi haiendelei.
Ati yabonye igihugu ko kitabandanya.
Aliona mambo si mazuri sana.
Ati yabonye yuko ibintu bitari bimeze neza.
Akasema, mimi nitasimama kwenye zamu yangu.
Ataza avuga ati je ndohagarara ku nzamu yanje.
Mimi nitasimama kwenye zamu yangu ili nisikie lile Mungu atakaloniambia.
Ati je ndohagarara ku nzamu yanje. Ati kugira ndumve ibyo Uhoraho akora.
Na nitapanda kwenye munara, maana nafasi ya siri.
Ati kandi ndohagarara ku musozi. Ati kubera n'ahantu h'ibanga.
Alitamani asikie Mungu atamwambia nini
Ati yifuza kugira ngo arabe ico Imana imubwira.
juu yangu mimi na wewe.
Ati kubera jewe na wewe.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amena.
Habakuki alisimama kwenye zamu yake, maana alikuwa na magano na Mungu wake.
Ati Habakuki yahagaze ku nzamu. Ati ko yari afise amasezerano n'Imana.
Alikuwa na magano na Mungu wake.
Ati yari afise amasezerano n'Imana.
Akasema, nitasimama ili nipate kusikia ni nini Mungu atasema kwa ajili ya hii taifa.
Avuga ati ndohagarara. Ati kugira mbaze ku bantu. Ati ni igiki Imana ivuga ku bwoko.
Ni nini Mungu atajibu kwa ajili ya hao mama.
Ati
Simama kwenye zamu.
Ati arahagarara ku nzamu.
Asikie kile kenye Mungu atamwambia.
Ati yumve ico Imana imubarira.
Mungu hakulala usingizi.
Ati Imana ntiyaryamye.
Mungu hakunyamaza kimya.
Ati Imana ntiyahoze.
Kuna yale Mungu alimfunulia Habakuki.
Ati hariho yagiye Imana yamweretse.
Kuna yale Mungu alisema na Habakuki.
Ati hariho yagiye Imana yavuganye na Habakuki.
Na yale Mungu alimwambia, akamwambia iandike kwenye ubao.
Ati yagiye amajambo yamubariye. Atabara ati yandike ku rubaho.
Tena iandike kwenye herufi kubwa, ili kila mtu atakapopita apate kujisomea.
Ati kandi yandike mu majambo manini. Ati kugira ngo umuntu wese aroca ati kugira abashe gusoma.
Asisikie Bukuru alimwambia, asisikie Neema alimwambia, kila mmoja ajisomee ili ajue ni nini Mungu anaenda kufanya katika nchi.
Ati ntiyumve ngo mukuru yamubariye. Ati ntiyumve Imana yamubariye. Ati kila muntu wese yisomere. Ati kugira ngo amenye icari Imana arokora.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amena.
Eti kila tia kwenye ubao, kila mmoja macho yake ione.
Atarayashyira ku rubaho kugira ngo kila muntu amaso yiwe yabone.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa. Huyo njoo Mungu.
Ati uwo niyo Mana.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amena.
Habakuki alishimama kwenye zamu yake.
Ati Habakuki yarahagaze ku nzamu yiwe.
Simama na wewe kwenye zamu yako.
Ati hagarara nawe ku nzamu yawe.
Kuna kile uliaidiana na Mungu.
Ati hariho kijya wasezeranye n'Imana.
Kuna kile mlizungumza na Mungu.
Ati hariho kijya mwavuganye n'Imana.
Mimi sikukuwaka eko.
Ati je sindariho.
Kuna kile mimi peke yangu nilizungumza na Mungu.
Ati hariho kijya je ndumwe ndavuganye n'Imana.
Kuna kile nilitia maagano na Mungu.
Ati hariho kijya nasize ku masezerano n'Imana.
Nitakutumikia katika maisha yangu yote.
Ati ndogukorera. Ati mu buzima bwanjye bwose.
Nikakubali kuwa nabii
Ati ndemera kuba umuvugishwa.
ninayetukaniwa kila nafasi yoyote mtu anasema, lakini niko ninatimiza mapenzi ya Baba.
Ati kwama ndamata ndatutwa ahantu hose. Ati ariko niko ndasita isezerano ry'Imana.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Ninatimiza mapenzi ya Baba yangu.
Ati niko ndasitana isezerano ry'Imana.
Sitimizi mapenzi ya mwanadamu.
Ati sisize amasezerano y'umwana w'umuntu.
Mwanadamu atabaki kuwa mwanadamu kila siku.
Ati umwana w'umuntu azobana ari umwana ibihe byose.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amena.
Mwanadamu ni mwanadamu.
Ati umwana w'umuntu n'umwana w'umuntu.
Hakuna siku atakuwa Mungu.
Ati nta n'umunsi n'umwe wo kwigira kuba Imana.
Lakini acha kutazama mwanadamu.
Ati reka kuraba umwana w'umuntu.
Timiza mapenzi ya baba yako.
Ati sita amasezerano.
Timiza ile ahadi ulimwahidia.
Ati sineke amasezerano wasezeranye n'Imana.
Ulimwambia nikifika Marekani nitaendelea kukuimbia.
Ati wavuze ati narasiki muri Amerika ndobana yakugukorera.
Lakini Habakuki anatuambia tushimame kwenye zamu.
Ati ariko Habakuki aratubwira duhagarare ku nzamu yacu.
Tusikie ni nini Mungu atasema kwa ajili ya kanisa.
Ati twumve ni igiki? Ati icyo Imana arovuga. Ati kubw'ishengero ryayo.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amena.
Wewe kiongozi uko mahali hapa,
Ati we murongozi uri ngaha.
simama kwenye zamu yako, usikie Mungu atasema nini kwa ajili ya kanisa.
Ati hagarara ku nzamu yawe. Ati wumve icyo Imana ikubarira. Ati kubw'ishengero.
Wewe mwombaji umejitoa uje utumikie watu wengine.
Ati we musenzi wakwitanze gukora abandi bantu.
Sikiliza Mungu anasema nini kwa ajili ya hii taifa, hata na kwenye wako nje.
Ati yumviriza icyo Imana ivuga. Ati kubw'ubwoko bwayo. Ati n'abandi hanze.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kuna maagano tulitia mbele ya Mungu, lakini hatuyatimizi.
Ati hariho amasezerano twasize imbere y'Imana. Ati ariko
Tuko tunayatia ndani mchezo.
ati tuyashyirako umucezo.
Wakikwambia kuimba unakuwa na fieri.
Ati bakoreye kuririmba uri feri.
Wakikwambia simama kwenye zamu yako usikilize Mungu yuko anasema nini.
Ati bakoreye ati hagarara ku nzamu yawe wumve icyo Imana ivuga.
Unaona kama wengine wako wanafanya ni mzaha.
Ati ubona byo abandi bakora ari mu kabere.
Lakini ipo siku, ipo siku na yeye atashimama kwenye mnara.
Ati ariko hariho umunsi. Hariho umunsi. Ati naye na nyine azohagarara ku munara.
Atakwambia sikujui.
Ati arokubara ati sinakuzi.
Utaanza kumwambia nilikuimbia, nilifukuza mapepo kwa jina lako, lakini haukushimama kwenye zamu yako.
Ati urobaza usanga kuvuga narakuririmbiye. Ati narirukanye abazimu. Ati ariko ntiwahagaze ku nzamu yawe.
Rata mene rute sire mene griti. Oh, Yesu. Tusaidie Mungu. Hatukushimama kwenye umama wetu.
Ntitwahagaze ku bamama bacu.
Hatukushimama.
Ati ntitwahagaze.
Sisi ni kitu kikubwa ndani ya nyumba zetu.
Ati twege ni ikintu kinini ya mu ngo zacu.
Kazi ya Mungu haiwezi kutushinda.
Ati ikazi z'Imana ntizotunanira.
Kazi kubwa tunayo ndani ya manyumba zetu
Ati akazi kanini dufise mu ngo zacu turayashoboye.
tunayaweza. Kwa nini kazi ya Mungu itushinde?
Ati kubera iki ibikorwa by'Imana bitunanire?
Mbele ya kufanya kazi ya Mungu tunakogotana.
Ati mu buryo tukubwira dukore ikazi z'Imana tubaza kwegana ntituri ku nzamu.
Hatuko kwenye zamu yetu. Tungelikuwa kwenye kazi zamu yetu, tungejua sisi ni wakina nani ndani ya kanisa ama ndani ya dunia hii.
Ati hokai twari ku nzamu yacu. Ati twari kumenya twege turi bande. Ati imbere y'ishengero. Ati canke mw'isi.
Hakuna kanisa ishakuwa na wababa wengi.
Ati nta shengero rifise abapapa benshi.
Tushimame kwenye zamu yetu.
Duhagarare ku nzamu zacu.
Tushimame kwenye zamu.
Duhagarare ku nzamu yacu.
Chiza, shimama kwenye zamu yako.
Ati cyiza hagarara ku nzamu yawe.
Asante Yesu. Shimama kwenye zamu.
Ati hagarara ku nzamu.
Mwaka unaenda kuisha.
Ati umwaka uraheze.
Tutatoa ripoti gani?
Ati turotanga iki imbere y'Imana?
Ripoti gani tutatoa?
Ati ripoti yacu turotanga ku Mana.
Tuache kujiangalia gisi tulivyo.
Ati tureke kwiraba ukuntu tumeze.
Sisi ni jeshi kubwa.
Sana mbele ya Mungu.
Ati twebwe n'abasoda bakomeye cyane imbere y'Imana.
Tutakaposimama kwenye zamu yetu na kumuita Mungu, Mungu atafanya kazi kubwa sana.
Ati niyo twahagarara ku nzamu yacu, ati ni guhamagara Imana, ati Imana irokora ibikorwa binini cyane.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Simama kwenye zamu yako.
Ati hagarara ku nzamu yawe.
Wajibika na kazi uliyoikubalia Mungu.
Ati kora ibikorwa wasezeranye n'Imana.
Kuna kazi ulimkubalia Mungu.
Ati hariho ibikorwa wemereye Imana.
Kuna kazi.
Ati hariho ibikorwa.
Kuna yale maagano uliweka mbele ya Mungu.
Ati hariho amasezerano wasize imbere y'Imana.
Kuna maagano uliweka mbele ya Mungu.
Ati hariho amasezerano wasize imbere y'Imana.
Hatuko kwenye zamu.
Ntituri ku nzamu yacu.
Tungilikuwa kwenye zamu yetu, hangifanya mambo kama yale.
Ati wakati twari ku nzamu yacu ntiyari gukora ibintu nk'ivyo.
Tushimame kwenye zamu.
Duhagarare ku nzamu.
Kuna kile kenye Mungu atabadilisha.
Ati hariho ikintu Imana izohindura.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amena.
Tutoke katika huyu usingizi.
Ati tuve muri tiro.
Kuna usingizi tukoemo.
Ati hariho itiro turimo.
Tena usingizi mbaya sana.
Ati kandi itiro ribi rwose.
Pale tujifunike drape,
Ati ntabwo kwifuka ibindi byose.
pale ya kujifunika drape,
Ati niyo twakwifuka ishuka.
tulikamata blanketi ndio tulijitia eko.
Ati twatoye uburengete nibwo twashe twifuka.
Blanketi ndio tumejifunika.
Uburete nibwo twakwifutse.
Tutoke kwenye usingizi, tushimame kwenye zamu ya kumtumikia Mungu.
Tuve mu butiro duhagarare ku nzamu yo gukorera Imana.
Kazi yetu haitakufa bure.
Akazi kacu ntikarofa ubusa.
Hapana.
Oya.
Hata unaenda huko wewe peke yako unajitoa kama Habakuki.
Ati nibwo wogenda hariya ukitanga we nka Habakuki.
Unamuita Mungu kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya teule la Mungu.
Ati ugahamagara Imana kubw'ibikorwa by'Imana, kubwo ibintu by'Imana, Imana ntirosinzira.
Mungu hata lala usingizi. Pale ya kunifuata huko unanicheka.
Ati kuriko nkurikira ikuranwenga.
Mungu akuhurumie sana, maana haujijui.
Ati Imana ikubabarire cyane. Ati ntiwitaho uwo ari we.
Haukusimama kwenye zamu yako ujijue wewe ni nani.
Ati kugira ngo uhagarare ku nzamu yawe umenye uwo ari wo.
Jina la Bwana libarikiwe.
Imana yagucubahiro.
Sizoe kuhubiri, sizoe kuhubiri, lakini sitakaki mchezo mkazi ya Mungu.
Amen. Ati namenye gusigura. Ati ariko nagomba ubwishime mu bikorwa by'Imana.
Mkazi ya Mungu sitakaki wa kuleta ndani meno.
Ati mu bikorwa by'Imana nagomba umuntu azana ibindi bintu.
Meno ni nje.
Amajambo ni hanze.
Hapa tunataka kufata.
Ati ngaha twumvire igiki?
Tusikie ni nini Mungu anataka kusema na kanisa.
Ati Imana igomba kuvugana n'ishengero.
Nini Mungu anataka kusema na taifa lake?
Ati ni igiki Imana igomba kuvugana n'ubwoko bwawe?
Habakuki hakunyenyekea kwa bure.
Ati Habakuki ntiyatekereje.
Habakuki hakukamata zamu kwa bure.
Ati Habakuki ntiyatoye inzamu gusa.
Habakuki hakupanda kwenye mlima kwa bure.
Ati Habakuki ntiyagiye ku musozi.
Lakini Habakuki alikuwa anatamani asikie ni nini Mungu atasema.
Ati ariko Habakuki yitwa kugira ngo yumve ni igiki Imana irovuga.
Lakini watoto wetu hawajui ni nini wako wenu.
Ati ariko abana bacu, ati ntibazi ni igiki barimo.
Wamefika Marekani.
Amen.
Wamefika Marekani.
Ati bashitse muri Amerika.
Hawana muda wa kumtafuta Mungu.
Ati ntibafise umwanya wo kurondera Imana.
Lakini Marekani ina mwisho.
Ati Marekani irafise iherezo.
Iko na mwisho wake.
Ati irafise iherezo yayo.
Siku ziko zinakuja.
Ati iminsi iriko iraza.
Mambo yatabadilika.
Ati ibintu birohinduka. Ehe.
Mungu awahurumie.
Ati Imana ibababarire.
Tungifunuliwa mambo ya mbali sana, tungelikuwa wa kumpenda Mungu sana.
Ati wakati twayerekwa ibintu biri kure. Ati twari abantu twari gukunda Imana cyane.
Tungependa kushuka kila wakati na kusikia kenye Mungu iko nasema.
Ati twari guca bugufi nikumva n'ivyo Imana ivuga.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amena.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Tunaenda kusoma
Tugiye gusoma
Wakorinto wa kwanza
Abikorinto ba mbere 15,
15, sura ya 15
igice cya 15,
mstari wa 58. Sivyo unafurahi sana mwanangu. Unasikia second
59. Maana yake
wakutusomea tusomee.
atudusomera nadusomere.
Tusikie kile kenye Paulo
Ati twumve ibyo Paulo yandikiye, ivyo yandikiye Abakorinto.
aliwaandikia Wakorinto. Tusikie ni nini Paulo aliandikia Wakorinto.
Ati twumve ibyo Paulo yandikiye Abakorinto.
Wakorinto wa kwanza darasa lile.
Abakorinto ba mbere.
Macho yangu yako yanaona.
Ati amaso yanjye ariko arabona.
Niko naona vyote mko mnafanya.
Ati ndiko ndabona byose muriko murakora.
Kushimama yangu hapa si kwa bahati nasibu.
Ati guhagarara kwanjye ngaha ni kubuntu bw'Imana.
Lakini Mungu iko anafanya kazi.
Ati ariko Imana iriko irakora ibitangaza.
Maana ni yeye aliniita katika ulimwengu
Ati kuko niyo Imana yampamagaye.
na nitafanya kazi yake.
Ati kandi ndakora ikazi ziwe.
Soma mamangu mkubwa.
Soma.
Basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, musitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu siyo bure katika Bwana. Amen.
Amena, amena. Sema amena kubwa.
Wa Mungu Paulo anawaandikia Wakorinto eti ndugu zangu, muimarike sana katika kazi ya Bwana, mufurahie sana kazi ya Bwana, maana tabu yenu haitadumu,
Ati umukozi w'Imana ati yabandike Abakorinto ati bagenzi, ati muhagarare mu bikorwa by'Imana, ati munezerwe mu bikorwa by'Imana, ati kuko umubabaro wanyu ati ntibirobandanya, ati ntibirobandanya,
haitadumu, lakini ipo taji,
ati hariho igisibo, ati hariho ishimwe.
ipo zawadi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Huyo ni Paulo anaandikia Wakorinto.
Ati uwo niwo Paulo yandikiye Abakorinto.
Paulo anaandikia Wakorinto.
Ati Paulo yandikiye Abakorinto.
Jina la Bwana libarikiwe.
Imana ihabwe icubahiro.
Anawaambia msihuzunike sana kwa kazi mko nazifanya.
Arababwira ati ntimubabare cyane, ati ku bikorwa mwamukora,
Hata kama unalala siku mbili njala, uko na muita Mungu kwa ajili ya taifa lake, hili haiendi bure.
ati nimba ari iminsi ibiri itatu uhamagara Imana, ati kubw'ubwoko bw'Imana, ati ibyo ntibigenda gusa, ati hariho umunsi duhagarare cyane, dukunde cyane, tunezerwe cyane ikazi ibikorwa by'Imana.
Ipo siku tuimarike sana, tuipende sana, tuifurahie sana kazi ya Bwana. Tabu yenu
Ati amarushwa yacu, ati hariho umunsi, hariho umunsi.
ipo siku itaishi, ipo siku italipwa. Mungu wetu abarikiwe.
Ati Imana ihezagire, Imana ihabwe icubahiro.
Mungu apewe sifa. Sikiliza mwenzangu, tupende kazi ya Mungu, tuimarike katika kazi ya Bwana, tushimame kwenye zamu yako, tusikie Mungu anasema nini, tusikie Mungu anapenda nini.
Ati yumviriza nshuti, ati dukunde ibikorwa by'Imana, ati duhagarare ku bikorwa by'Imana, duhagarare ku nzamu yacu, twumve icyo Imana ivuga, tuvuge ati Imana, tumenye ati Imana ikunda iki.
Jina la Bwana libarikiwe.
Imana ihabwe icubahiro.
Dunia iko inatuvuta, dunia inatuvuta, inatuonesha furaha sana, lakini dunia iko na mwisho.
Ati isi iriko iradukwega, ati isi iriko iradukwega, ati isi iriko iratwereka umunezero mwinshi cyane, ati isi ariko irafise iherezo, ati ariko ndazi,
Lakini najua utakapomaliza salama, kuna kile utapata.
ati niyo baheza neza, ati hariho ikintu uzohabwa, ati hariho igicibo,
Kuna taji ya uzima igisibo, kuna kasi ya uzima,
ati hariho igicibo cy'ubuzima, ntirogenda gusa.
haitaenda bure. Tuimarike kwa kuipenda kazi yake,
Ati duhagarare tuvuga dukunde ibikorwa by'Imana, dukunde gukunda Imana.
tupende kumshukuru Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Imana ihabwe icubahiro.
Huyo ni mtumishi wa Mungu Paulo aliandikia Wakorinto waimarike sana.
Ati uwo ni umukozi w'Imana Pawulo yandikiye Abikorinto bahagarare cyane.
Sio Paulo na Wakorinto tena, lakini ni sisi.
Ati siyo Pawulo n'Abikorinto kandi, ati ni twebwe, ati ni twebwe Imana iriko iratubwira, ati guca hagati y'abakozi batandukanye, ati duhagarare cyane dukunde ibikorwa by'Imana,
Mungu iko anatuambia kupitia ndani ya watumishi tofauti, eti tuimarike sana kwa kuipenda kazi ya Baba. Baada ya kupenda kazi ya Baba,
ati turiko dukunda ibikorwa by'Imana, ati dukunda ibikorwa by'isi,
tumependa kazi ya ulimwengu. Tumependa kazi ya ulimwengu.
twakunze ibikorwa by'isi, ariko dusaba Imana
Lakini tumuombe Mungu atupatie nguvu.
aduhe inkomezi.
Peke yetu hatuwezi weza.
Ubwacu ntitwoshobora, ubwacu ntidushoboye, ariko adushoboze.
Peke yetu hatuwezi. Lakini atuwezeshe. Ndugu yangu mpendwa, kweli uko kwenye zamu yako.
Inshuti yanjye mukundwa, ati kwe uri ku nzamu yawe, ati nimba ugasanga uri ku nzamu yawe, Imana ihabwe icubahiro.
Kama uko kwenye zamu yako, Mungu asifiwe. Lakini kama hauko kwenye zamu yako,
Ati ariko ugasanga utari ku nzamu,
shimama tuombe.
ati hagarara dusenge.
Kama hauko kwenye zamu yako, shimama tuombe.
Ati ugasanga utari ku nzamu, hagarara dusenge.
Na yule mwenyeko kwenye zamu yake atapaza sauti kwa wale wenye wako kwenye zamu, kwa wale wenye wako kwenye zamu yao.
Ati nawe ujya ari ku nzamu yiwe, ati nawe araduza ijwi, ati kwa barya batari ku nzamu yabo.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amena.
Zamu yetu iko wapi?
Ati nzamu yacu iri hehe?
Tuache kubaki tunajifariji.
Ati tureke kuguma
Kujifariji.
twiyorohereza, niko ndokivuga,
Tusijifariji.
ntitwiyorohereje, ariko ntituri ku nzamu.
Lakini hatuko kwenye zamu. Tushimame tumuombe Mungu.
Duhagarare dusenge Imana, tubarire Imana ati itwongere inkomezi, Imana idukingire ni kubura ijuru,
Tumwambie Mungu atujaze nguvu. Mungu atuepushie na kukosa ufalme wake. Kuwa mahali hapa kila wakati.
kuba ngaha ibihe byose ntirogende pfa gusa, ariko hari umunsi aroturiha, aroturiha.
Ase haitaenda bure. Lakini ipo siku atatulipa. Atatulipa. Kila mmoja atavikwa taji ya ile kazi alifanya.
Kila umuntu wese, kila muntu wese azambikwa igitebo ciwe yabijya bikorwa yakoze.
Jina la Bwana libarikiwe.
Imana ihabwa icubahiro, Imana ihabwa icubahiro.
Jina la Bwana lipewe sifa. Kama umeacha zamu yako,
Ugasanga wayatse inzamu yawe, ugasanga wayatse inzamu yawe, duhagarare, Imana idufashe.
kama uliacha zamu yako, tushimame watuombee. Mungu atuwezeshe. Awe kiongozi, awe kiongozi murongozi wa maisha yetu.
We kiongozi, nawe umurongozi wa maisha yetu.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amena.
Pastor Inosa, karibu kwa kutuombea.
Ati Pasiteri Yonosa
Kuomba. Bwana, tunasema asante kwa siku hii ya leo, maana kila mara unajifunua kwa taifa lako na unasema na walio wako. Huyu ni mtumishi wako Habakuki aliyekuwa nabii katika taifa la Yuda. Hawa watu walikuasi, walikuwa wengi kuabudu sanamu, walienda mbali na mapenzi yako, lakini nabii wako Habakuki alisimama katika utakaso, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Taifa lililokuwa likiasi, yeye alitafuta uso wako Bwana. Katika kizazi hiki cha nyakati za mwisho, ni nani yule anayetafuta uso wako? Ni nani yule anayetafuta utakaso? Maana wengi wamepotea na wameenda mbali na mapenzi yako Bwana. Nabii Habakuki hakuchoka, akasema nitasimama kwenye zamu yangu ili niangalie yale Bwana atakayosema nami, ili nami nipate ya kumjibu katika ya nunguniko yangu. Alinungunika kwa ajili ya maasi ya Israeli. Bwana, ni nani yule anayesimama siku ya leo? Ni nani yule anayesimama katika zamu yake kwenye kizazi hiki cha nyakati za mwisho, ili hata aweze kunungunika kwa yale ambayo taifa linaloyatenda? Maana ni wengi wamepotea mbali na mapenzi yako, ni wengi Bwana wanakimbia mbali na njia zako. Bwana, tunaomba uwarehemu. Bwana, tunaomba tena ukumbuke kizazi hiki katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana, tunaomba ukumbuke kizazi hiki. Bwana, tunaomba urehemu kizazi hiki. Bwana, uwakumbushe tena wito wao katika jina la Yesu. Uamshe tena hamu ya neno lako katika taifa hili, uwasimamishe tena imara, uwategemeze katika msingi imara, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Maana ni kweli nyakati zimesogea na karibuni mwana wako anaenda kurudi katika utukufu wake, katika jina la Yesu. Ni nani yule atakayekutwa amesimama? Ni nani yule atakayekutwa ni tayari? Oh, ni huzuni Bwana kwenye kizazi hiki, katika jina la Yesu ninawaombea wasimame imara, ninawaombea washikamane na wewe, ninawaombea wasimame kwenye zamu yao, ili siku hiyo utakaporudi, wakati utukufu wako utakaoenea katika ulimwengu, Bwana, ukute wale waliosimama, ukute wale waliokesha, mfalme wa amani, ukute wale waliosimama katika kazi yako, ukute wale waliotembea katika woga wako, ukute wale walioshikamana na utakaso, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante maana utaendelea kutenda. Asante maana utaendelea kututukuza. Asante maana umeendelea kutukumbusha mengi katika neno lako, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bariki kijakazi wako amefunua maneno makubwa haya ndani mwake, katika jina la Yesu. Bariki wale ambao wamesikiliza maneno haya Bwana, ili wapate kukaa kwenye zamu yao, mfalme wa amani. Habakuki alikesha, Habakuki alikaa kwenye zamu. Mungu wangu limuonekania katika maono, na katika maono sura hii ya pili ya Habakuki kaandikwa, mambo makubwa yamezungumzwa katika jina la Yesu. Ulifunua hata siku za nyakati za mwisho, siku zile utakaporudi, ulifunua vile utukufu wako utakapoenea katika ulimwengu wote, lakini utukufu huyo utakuwa kwa wale waliosimama katika zamu yao, katika jina la Yesu Kristo. Ukamwambia ya kwamba wale wanaoishi katika imani hata siku ile wataishi kwa imani yao. Bwana, imani ya wengi imepotea mfalme. Wameweka matumaini yao katika mambo ya ulimwengu, wametumainia vitu vya ulimwengu. Saidia taifa hili Bwana, ili utakaporudi mfalme ukute wale walio katika imani wamesimama.
Katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Asante maana utatenda na utajitukuza katika taifa lako. Ni katika jina la Yesu tunaomba, amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Tunawashukuru nyinyi nyote
Turabashimiye mwese kumviriza ijambo ry'Imana.
kwa kusikia neno la Mungu. Mungu atubariki sisi sote.
Imana iduhezagire twese. Amen, amen. Acha tuombee aliyetupa neno. Turagushimiye Yesu, turakengurutse kubw'umukozi wawe wahagaritse imbere yacu Yesu Kristo kugira ngo aduhe ivyera vyawe. Nuhabwe icubahiro Yesu Kristo ko ari wowe wamushoboje, wamuhagaritse ku rutare rwawe. None turamusabiye imigisha aho yakuye, turasabye ngo wongereho ibindi, azaronke n'ibindi azatubarira muri minsi iri imbere mu izina ryawe Yesu Kristo. Isaho yiwe niwongere ushiremo ibindi byinshi kibirengeye kizima kugira ngo azaronke ibindi azatubarira mu minsi iri imbere uzoba ukoze. Muhezagire Yesu Kristo, uhezagire n'ivyiwe byose uzoba ukoze. Ni kubw'izina rya Yesu Kristo tubisabye twizeye. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.